Bwana, tumemnyaka hapa BENNY KINYAIYA, moja ya waigizaji ambao wanakuja kwa kasi kwa sasa. Najua mnaangalia Uba, mnaangalia Uba kupitia DSTV, si ndio?
Magic Bongo, DSP ni channel.
Maisha Magic, Maisha Magic Bongo. Huyu pia ana fani yake bwana, mtangazaji mkubwa sana. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Shwari, naona na wewe pia ni moja ya wasanii ambao mmeweza kuhusika kwenye kongamano hili.
Kabisa kabisa.
Sawa. Yapi ambayo umeweza kuyajifunza leo hii kwa upande wako?
Kujifunza, unajua sisi wasanii ni watu ambao siku zote kazi yetu ni kukumbushwa kwa wale ambao unajua sisi tunajionaga tumefika sometime. Kwa hiyo makongamano kama haya yanatufanya sisi tuonekane, yani sio tuonekane, kukumbushwa kwamba kuna baadhi ya sehemu kama ulikuwa unafanya kwa mtindo huo basi unakosea. Unatakiwa ufanye kwa mtindo huu kwenye engo mbalimbali, kuanzia kisheria, namna ya kujibrand wewe mwenyewe kama msanii, jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya matendo yako, jinsi ya kushirikiana na jamii katika engo mbalimbali. Kwa hiyo makongamano kama haya yakija sisi yanatufanya kutukumbusha na kutupa mwamko mpya wa kufanya kazi.
Yamezungumzwa sana namna ya kuweza kupiga mtonyo kupitia kazi yenu hii ya sanaa. Lakini imeonekana wasanii wengi wanalalamika sana swala zima la mapato, hasa wanapokuwa wanafanya kazi hizi za uigizaji. Wao ndio wamekuwa wakilalamika kuliko pia hata wale wa Bongo Flava. Pengine yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa upande wako, wewe umeyapima kiasi gani kwamba kweli anaweza akawasaidia na mwisho wa siku mkafika mbali?
Nadhani kuna baadhi ya points ambazo kutoka kwa wachangiaji wa mada zitatusaidia kama endapo mtu utazivalia njuga, kwa sababu sana sana haswa tumekumbushwa pia masuala ya fedha, jinsi ya kutunza fedha zako, jinsi ya matumizi ya fedha zako kutokana na kipato ambacho unakipata, kitu ambacho ni sumu kwa wasanii wengi.
Ya fedha.
Ndio maana wasanii wengi wanakufa maskini, wanaishi kimaskini, lakini ukimuona hivi katika hali ya kawaida unaweza kusema yuko vizuri, lakini mtu ana matatizo mengi sana.
Oh yeah, oh yeah.
Lakini wanaishi katika maisha ambayo ni fake. Kwa sababu nini? Hawana nidhamu na pesa.
Yeah, yeah.
Kile mtu anapokea shilingi 10 lakini anatumia shilingi 18. Yaani anatumia zaidi ya kile ambacho anapokea.
Yeah.
Hakuna hata kwamba anapokea shilingi 10, hizi shilingi 4 ngoja ni save, shilingi 6 ndio nitumie. Msanii hana hicho. Lakini kupitia makongamano haya kuna baadhi, mimi binafsi nimeshaelimika muda na nina nidhamu kwenye masuala hayo.
Unajua kutumia pesa bwana.
Mimi nina nidhamu kwenye masuala hayo, ndio maana siku zote unaona mimi siku zote niko vile vile. Siku zote kama unaniona mimi niko vile vile.
Ushuki wala
Hujawahi kusikia mimi sijui nafanya nini au nini, kwa sababu nina nidhamu na najituma katika kazi. Ninaposaini mkataba wa kufanya kazi na mtu, waga na maintain kuanzia muda mpaka kiwango, kwamba nampa huduma ile ili anihitaji tena. Unataka nifike kazini saa ngapi? Saa 2 kamili uwe hapa. Mimi nafika saa 2. Mimi kesho yake asubuhi nikiwa nafanya kazi unikuti bar au unikuti sehemu ambayo itanifanya mimi sijui clubs au sehemu ya muziki itanifanya mimi nichelewe kwenye shughuli yangu kesho, sababu ile shughuli ndio inanifanya mimi niweze kuishi, niweze kuendelea katika masuala yangu ya maisha, kuwekeza nini, yote ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo mimi nina nidhamu, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ama kupata vitu ama madini ambayo mimi sina. Siwezi kuwa najua kila kitu.
Lakini kinywaji unapiga fresh hizi.
Kidogo kwa kiwango changu kidogo. Naweza kusema mnywaji wa kawaida, sio
Benny bana, turudi kidogo nyuma.
yeah.
Wewe ni mtangazaji, taaluma yako na tunafahamu umeshafanya mambo makubwa sana, umeinspire watu wengi sana kwenye masuala mazima.
Sana. Yeah, mimi ni mwandishi ni journalist kwa kitaaluma.
Yes, journalist kabisa pia umesomea na vitu kama hivyo na unafanya bwana, tunajua.
Yeah. Yeah.
Hivi hii sanaa ilikujaje na ukaamua moja kwa moja kuingia kwenye masuala ya uigizaji? Kuna mtu alikushawishi au ni kwamba sanaa ilikuwa ndani yako kama umekausha kwanza?
Unajua mimi nimeanza sanaa zamani sana. Nakumbuka mimi nimeanza sanaa tangu enzi ya marehemu George Tyson. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Oh yeah?
Enzi hiyo kulikuwa kuna kundi linaitwa Nyota Ensemble, nafikiri, yeah. Tulikuwa tunafanya mazoezi kule Russian Culture. Mimi, Mona Lisa, baadaye akaja Ray.
Kigosi.
Ray Kigosi akaja. Sio unanielewa?
Yaani ndo akaja akakukuta wewe.
Akaja akanikuta mimi. Kwa hiyo kwa George Tyson pale. Kwa hiyo sio kwamba sanaa mimi ni mgeni kwenye sanaa, hapana, ila nilifanya mwanzo then nikaenda shule nikasoma uandishi wa habari. Baada ya kumaliza tu Bahati nzuri, unajua mtu ukiwa na kismati, nikapata kazi mimi mapema nikiwa kijana mdogo. Nikaanza kazi nzuri ilikuwa ITV2, ikaja Channel 5 zamani. Kwa mpaka leo nikawa natangaza mpaka leo, kama ndio unavyonijua ndio.
Najua.
Sina haja kuelezea kwa sababu Watanzania wanaelewa.
Nakufahamu.
Kwa hiyo sasa ikaonekana kama vile, yani sasa hivi kama vile mimi ni mtu ambaye sio wa siku nyingi katika sanaa. Mimi ni wa siku nyingi kuliko wasanii karibu wote hapa.
Hata utani bwana.
Ya, nakwambia mimi tangu enzi ya marehemu George Tyson, sasa hebu fikiria wewe. Ndio niambia hata hao wengine hao wote wamenikuta.
Na kipindi hicho labda unaweza tukumbushe kazi ulizozitoa kipindi hicho.
Kipindi hiko mimi kulikuwa kuna tamthilia ilikuwa iko tena iko CTN. Unaikumbuka? CTN wewe si ulikuwa unasoma, si ulikuwa uko wapi?
Mimi sijui niko wapi bwana.
Ah, unaona sasa. Ndio nakwambia kwamba hii sanaa ni ya siku nyingi, kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja tu from nowhere, hapana. Ni passion, ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitamani, ni kitu ambacho nimekifanya muda zamani, ndio maana sasa hivi unaona nakiburuza tu. Yaani sio kwamba nabahatisha, nafanya kwa kuburuza. Usio unaona nafanya kwa kiwango yani.
Lakini Ben, usitaki kuniambia kwamba moja kwa moja uliingia tu kipindi cha kina George. Nani alikuwa alikuinspire mwanzo kabisa?
George Tyson mwenyewe.
Alikuinspire?
Kwa sababu aliniambia kuna nilikuwa nikiongea naye hivi, ananiambia wewe unaongea sana wewe. Wewe unaongea sana. Lakini wewe unaweza kuigiza wewe. Hebu njoo mazoezini. Nikamwambia nije mazoezini director, njoo mazoezini. Basi nikaenda Russian Culture pale. Ndio tunafanya pale kwenye kuna kama stage pale, kama Russian Culture, kama ushaenda pale Upanga. Kuna stage kabisa juu, tunafanyia juu pale. Tunapiga kama live performance. Ile tunapiga ile live pale, akasema we kiboko, we mashine. Basi tangu wakati huo ndio mpaka leo.
Okay.
Ndio niko kwenye sanaa na tunaendeleza gurudumu.
Sasa kipi kimekurudisha tena huko baada ya kuchiti kipindi hicho?
Sio kwamba kimenirudisha, nini kimenirudisha? Ni kwamba kuna watu wanafahamu kwamba mimi nafahamu hizi kazi.
Yeah, by the way.
Ndio akaniita. Kwa sababu bwana kuna nafasi hii hapa. Basi kupiga wakaridhika na uwezo wangu, ngoma inogile. Ndio mpaka sasa hivi.
Pale kwenye Uba pale umetisha, yani una vijana wengi sasa hivi umeinspire mtaani huko, wanataka waingie wanahisi labda rahisi. Hebu tuambie ugumu ukoje?
Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu Uba, kwa mfano kama Uba ni tamthilia ya kimataifa. Tamthilia ambayo inapendwa Afrika nzima, sio tu Afrika Mashariki.
Okay.
Nikikwambia mimi Kenya wapi wapi ni tamthilia namba 1. Yaani ile Uba ni tamthilia namba 1 Afrika Mashariki. Unapoizungumzia Uba unaizungumzia brandi kubwa sana katika sanaa. Ni inaonekana sehemu kubwa na inahitajika sehemu kubwa, vitu vingine ni va ndani va kiofisi, lakini nachoweza kukuambia kwamba Uba ni tamthilia namba 1 Afrika Mashariki na ni kazi ambayo sio watu rahisi rahisi tu unaweza ukaingia, lazima uwe unafahamu, yani uwe na kiwango cha kutosha. Ni kama vile unavyotaka kwenda kuchezea Barcelona na huko Real Madrid wapi, lazima uwe na kiwango ndio uende kuchezea kule, la sivyo utaenda kuchezea huko kwingine kwingine.
Eh bwana. Hebu bwana, mtonyo vipi baba? Mzigo umeingia maana sio masiara pale.
Sasa unauliza shombo ya samaki feri tena ndugu yangu,
Eh bwana. Wamekutia mzigo maana wasanii wanazungumza pia shida.
Wewe kawaangalia wasanii wote wa Uba, alafu waangalie vizuri, alafu ndio utajua kwamba pakoje.
Okay, basi sawa.
Hicho.
Tuzungumzie tu kwenye engo ya swala zima ya kimikataba, lakini pia tuzungumzie swala zima la kimikakati, namna ya kufanya sanaa hii ipande na watu wanufaike kweli na kazi zao, kwa sababu kiukweli ni kioo cha jamii. Mnajitoa, mnaonekana sehemu kubwa sana, lakini kama inatokea when it's come kwamba msanii anaonekana brand yake haiheshimiwi kutokana na kiwango cha fedha anamiliki, sio sawa sawa.
Sawa.
Kwa upande wako wewe kama Benny, hiyo kwanza kwako ikoje na umejipangaje kwa hichi ambacho kinatokea kwa wasanii wengine?
Sasa unajua kila msanii ana malengo yake na kila msanii ana plani yake. Wasanii wengine tunaona wanapenda walevi, wanapenda pombe sana, wanasahau mpaka msanii mwingine unapata kabisa ripoti kwamba ukimwita huyo kwenye filamu yako anasumbua huyo.
Oho.
Anasumbua huyo. Sasa unapata records za watu za utendaji. Kwa hiyo unasema ala, kumbe watu wengine ni wasumbufu. Kumbe kwa hiyo sasa hapa unapata picha kwamba ina maana kila mtu hapa ana attitude yake, namna kuheshimu kazi. Kwa unapojua kuheshimu kazi yako, automatically utajua kuheshimu hata kile kidogo unachokipata. Na unapojua kukiheshimu kile kidogo unachokipata, ndio hapo kunaonyesha utofauti.
Ndio.
Kwamba nakipata hiki nawekeza huku, nakipata hiki nawekeza huku, nakipata hiki nawekeza huku. Mwingine anakipata hiki anaenda baa.
Mwingine akipata hiki anaoa mke wa tatu. Mwingine akipata hiki. Kwa sasa hapo kila mtu ana njia yake. Sisi tunakutana location tu kwenye kazi.
Kwa hiyo unajitofautishaje na wao?
Mimi ni mtu mwingine. Kila mtu, ndio maana nikakwambia kila mtu ana lengo lake na kila mtu ana namna anavyoishi. Tunakutana tu kwenye kazi, baada ya hapo kila mtu akipata chake sasa mfukoni ndio anajua hiki niende hivi. Huyu mwingine hiki, ngoja leo kwanza niende pale nikapige vitu. Hiki sasa pale ndio kila mtu na njia yake. Tukutane tu kwenye kazi.
Sawa bwana, lakini Beni, tuzungumzie upande mwingine kwa sababu umeingia huku, lakini tunaona hii sanaa bana ilikuwepo na ilifanya vizuri sana. Watu wanasema bana, movie bana sasa hivi inayumba, yani inatikisika tikisika, inapiga tu mark time, haitaki kuenda. Useme wewe kwa upande wako unauchukuliaje na unauzungumziaje?
Yani 50-50. Kwa sababu kweli soko alieleweki la filamu sasa hivi, na ndio maana mtu kwa mwaka anatoa kazi moja, umeona eh? Kwa sababu sio kama zamani mtu kwa mwaka anatoa kazi tatu, nne, kila baada ya mitatu mtu anatoa kazi. Lakini sasa hivi mtu anatoa kazi moja kwa mwaka kwa sababu soko bado halieleweki. Mtu anasema hichi kiasi kidogo nilicho nacho nikiwekeza pale, alafu nikishaipata kazi naipeleka wapi? Hakuna sehemu ambayo nasema mimi milioni 5 yangu nimeweka kwenye filamu yangu pale, ngoja niichukue nitaipeleka sehemu fulani nitapata milioni 20, 30. Hakuna sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa kidogo kuna ugumu, mpaka uokoteze okoteze sana. Unaokoteza huku si milioni 2 huku milioni huku laki milioni 1.5 huku ngapi, ndio ukoteze ukoteze. Sasa kitu ambacho sio kitu, hatuna soko la uhakika la filamu. Ndio maana unaona kama filamu imelegalega. Si kwamba imelega na si kwamba watu hawataki kufanya kazi, lakini unapofanya kazi unaipeleka wapi? Sehemu ambayo nikiipata
Una vipi?
najua naenda wapi. Yani kwamba nikimaliza, yani najua kabisa naenda kuchukua hela wapi.
Lakini tunaona Rais wa awamu ya 5 anapiga kazi sana, Mheshimiwa JPM, lakini tunaona Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe mara nyingi anakutana sana na watu wa sanaa, filamu, lakini vile vile wana michezo na vitu kama hivyo. Hayo mambo wao labda wanachukuliaje kwa sababu ni malalamiko ya muda mrefu bro.
Sikia brother, unajua kwa mfano mimi nafurahi Waziri Mwakyembe ni moja kati ya mawaziri ambao tumewapata katika tasnia hii ya utamaduni, ambaye ni mtu ambaye anafanya follow up sana, mfuatiliaji sana kuanzia maslahi ya wasanii mpaka katiba na kuangalia sanaa inakwenda kwa upande gani. Lakini sisi wana sanaa tunataka uhakika wa soko. Hilo ndio jambo muhimu, kwa sababu vitu vingine tumeshaanza kujirekebisha. Kwenye swala la production wise tumesharekebisha. Sasa hivi tunatoa movie ambazo zina standard kuanzia quality, kuanzia picture, sauti, movie ambazo unajua kabisa kwenye editing imetulia. Yani kwenye production tunatoa sote kama ule wimbo wa zamani, bwana movie zenu sasa hivi, bwana movie zenu sio bwana. Sasa hivi hawana kisingizio hicho. Kisingizio kipo kwamba tunataka soko la uhakika wa kazi. Liwepo soko la uhakika la kazi, uone kazi ambazo zitatiririka hivi. Kwenye story tuko sawa, production tuko sawa, soko ndio linafanya mtu anakuwa anasikilizia.
Kwa maana hiyo soko likamilika bwana, tutaona mbazi.
Kila kitu kikatoa vizuri.
Hollywood wapi huko mwanetu? Bro.
Tanzania kuna waigizaji wenye vipaji kuliko Nigeria, kuliko Ghana. Mimi ndo nakwambia. Kuliko Nigeria, kuliko Ghana. Hao wenyewe Nigeria, Ghana wanatuangalia sisi.
Wanatamani kufahamu movie na nani bana? Wewe tuambie kwanza, uko mbele huko.
Ndio nakwambia hivi, yani mimi kutamani kufanya mimi kutamani kufanya kazi na nani?
Uko mbele. Uko mbele lakini.
Watu wengi, kina Idris Elba, kina nani, kuna waigizaji wengi wananivutia sana. Kwa hiyo
Wewe na ule Van Vicker, hujawahi kuambiwa wewe unafanana Van Vicker sana wewe jamaa. Ule Van Vicker yule. Hujawahi kumtafuta Van Vicker mfanya naye kazi?
Sijawahi kutafuta. Nafikiri sisi, unajua wale kina Van Vicker ni watu ambao si kwamba, unajua, ngoja nikwambie kitu, sisemi hivi kwa ubaya, lakini si kwamba kina wale kina Van Vicker ndio wana vipaji vikubwa kuliko sisi wa Tanzania. Sisi kuna watu wanacheza. Mimi mwenyewe najiamini. Mimi soon naandaa filamu yangu ambayo Na uhakika kwa jinsi nilivyojitayarisha kuanzia story, production na kila kitu, itakapotoka nitafanyia uzinduzi Mlimani City pale free, kila mtu, sio mwaka gani, ndani ya mwezi mmoja na nusu kuanzia sasa hivi.
Noma. Mwaka gani kwanza?
Ipo siku utakuja wewe utakuja Mlimani City usema brother, uliniambia.
Hongera sana.
Alafu ndio utajua kwamba mimi ninachokizungumza hapa ni kitu gani, na utajua kuna watu wana vipaji kiasi gani hapa Tanzania.
Kwa hiyo kuna rundo la wasanii wakubwa wako humo ndani.
Kwa sitaki kuzungumza.
Sasa bro, ngoja turudi. Maisha ya mitandao bro, ngoja.
Malizia bwana ndugu yangu, naingia kwenye kongamano.
Wasanii wengi, okay fine. Wasanii wengi wa movie mnakuwa na maisha fulani ya kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mnakutana na comments nyingi sana za ajabu ajabu na vitu kama hivyo. Kisha post kitu chako na vitu kama hivyo. Hivyo unaenda vipi hiyo situation?
Hiyo ndio hiyo situation, kwa sababu ukiwa public figure lazima uzoee. Kwa sababu huwezi kuwa public figure afu huwezi kutupiwa madongo. Ukiona unatupiwa madongo, kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi nchi? Lakini kwa nini unatupiwa madongo wewe? Au kwa nini fulani, ama kwa nini fulani, au kwa nini Wema, au kwa nini fulani? Yaani kwa nini watu fulani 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 ndio wanatupiwa madongo? Kwa sababu wana nyota yao, kwa sababu ni public figure.
Kuna kitu.
Unaposema public figure unajua kabisa hawa ni watu ambao Mungu amewapa karama. Unajua maana karama?
Ndio.
Amewapa tunu.
Tunu.
Ehe, ndio maana wako juu, yani kwa maana wanafahamika kuliko watu wengine. Wewe unaweza ukawa unafahamika kuliko watu wengi wa ukoo wako. Sio kwamba wewe ndio peke yako katika ukoo. Ukoo uko mkubwa karibu watu 400 huko 500, lakini wewe peke yako ndio unafahamika, ama wawili watatu.
Hapo wewe.
Lakini wewe peke yako ndio unafahamika huko juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya karama uliopewa na Mwenyezi Mungu. Ndio hicho.
Sawa, la mwisho uliachia wimbo wako mkali sana. Ule wimbo kwanza umefikia wapi?
Umefanya vizuri, yani ni yani coming back nzuri sana. Wimbo unaitwa Lawama, ni mduara mujarab. Na sasa hivi kuna kitu kingine tena kinakuja soon, ndani within 2 weeks wazungu wanasema.
Kwa yule dada aliyosema umemuoa ndo akaonekana pale, au sio bwana?
Amna.
Watu wana ilikuwa nini ile?
Wewe ulikuwa unaona nini?
Ilikuwa nini ile? Cheki una.